Umenikumbusha jambo moja muhimu, Susan, kuhusiana na kuna baadhi ya watu bwana, Yaani ile bajeti ambayo tunasema kwamba inabidi ajinyime. Unajua kuna kujinyima hapo. Hasa kujinyima sio kuweka akiba. Tuelewane Ivon. Kujinyima sio kuweka akiba.
Akiba.
Kwamba unajinyima kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 hujala kitu. Alafu hiyo fedha ambayo ulikuwa pengine inatakiwa uitumie unaenda kuirundika saa 12 pale. Unaifyatua yote.
Yote.
Hapo hujajinyima. Hapo ulikuwa unasogeza tu.
Ulikuwa unawekeza.
Ni kama kumpiga chura teke.
Ulikuwa unawekeza
Unawekeza, umezungumza.
Unawekeza.
Ehe. Ili uenjoy vizuri wakati wa kufungua.
Ehe, ili uenjoy vizuri.
Unavyofungua yani unafidia. Yaani unahakikisha.
Yes.
Yaani unahakikisha cha asubuhi umekipiga, cha mchana na cha usiku.
Na ndio maana kuna watu wengine, unajua kujinyima maana yake ni upate ule uchungu, unaona? Upate ule uchungu ambao kwamba wewe ni mkosefu. Unajua ni kipindi cha toba. Kipindi cha toba pamoja na maungamo, si ndio? Ambapo unatakiwa utubu dhambi zako. Sasa haiwezekani wewe unatubu dhambi ukiwa umeshiba tu, una enjoy, umerelax, umelewa, umefanya hivi, mambo fulani fulani ya anasa. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya mambo ya kianasa inatakiwa waumini, watu wenye imani kama hizo inabidi wayaache katika kipindi hiki cha mfungo, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Sasa wewe umefunga chakula sawa, tumekubali kuanzia asubuhi mpaka jioni hauli, tumekubali. Lakini inavyofika saa 12 wakati wa kufungua, umekuwa kama msemo wa Ivon, umewekeza. Yaani sinia sasa ukija pale